Bwana, mara baada ya mnyama Simba kushusha kipigo kizito kwa Dodoma Jiji, tumemfuata mamba mwenyewe mwenye Simba yake GB 64. Tuzungumze mawili matatu. GB, kwa ndugu yangu, kabla ya national break mnatoa kipigo kizito, goli 6-0, kipigo kikubwa kweli kweli mwamba.
E bwana, kwema kabisa. Kipigo kile ni kizito, tena ni kidogo. Tulikuwa tuwafunga hata goli 10 wa. Tumekosa magoli mengi sana.
Mtakuwa 10.
Yaani Ateba akakosa magoli takriban mawili, ingawa kaingia dakika za mwishoni. Mukwala akakosa magoli zaidi ya matatu. Yaani magoli mengi sana tumekosa. Na yule golikipa wao akafanya saving, clear save karibuni 4. Yaani walikuwa wanakufa hata goli 10 na.
Wanasema kwamba hiki kipigo kilitakiwa kipigo tarehe 8 bwana. Ni kweli hizi?
Ugomvi ule ameuingilia. Ugomvi ulikuwa wa nani, wa hawa jamaa nyuma mwiko. Yaani ugomvi ndio ulikuwa wa kwao hiyo.
Dodoma kaingilia.
Yaani sisi tumefanya mazoezi kwa ajili ya nyuma mwiko. Umeelewa? Sasa Dodoma amekuja kuingilia kwa nyuma mwiko kakimbia, Dodoma kaja kaingilia kati ugomvi. Kwa mdogo mtu ndo kaja. Umeelewa bwana? Sasa ndo kipigo ndo kile. Yaani kile kipigo kilikuwa cha nyuma mwiko.
Dodoma Jiji bwana waliwasumbua mchezo uliopita, nakumbuka.
Yaani walitusumbua sana na huwa mara nyingi sana wanatumika katika kutusumbua.
Lakini safari hii
Lakini jana amepatikana. Unajua Simba ukishaleta jeuri jeuri, basi lazima tukushughulikie. Kwa hiyo yule ameshughulikiwa kwa sababu ya jeuri yake. Maxime jeuri imemzidi. Kaongea sana. Mara kajifanya wao sijui nini mmetuzuia sio kufanya mazoezi. Hatuji kwenye mechi, sijui nini. Yaani kejeli kejeli nyingi sana. Sasa zile kejeli kejeli zile watu wakamwambia ngoja tukuonyeshe. Yaani Simba ndio ilivyo. Simba huwa ina prove kwa kutumia nini? Vitendo. Yaani Simba ni materialist team. Kwa hiyo we going to prove by practical orientation. Kwa hiyo wewe ukichonga sana, sisi tunakuja kuonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo yule ameonyeshwa kwa vitendo, Simba sio timu ya kuchezea, Simba sio timu ya kukimbia. Maanake kama alikuwa anabeza kwamba Simba kama tumwakimbia Yanga ambao ni ndugu zao. Sasa watu akamwambia ngoja tukuonyeshe wewe. Umeelewa? Kwa hiyo yule ameonyeshwa jana Maxime. Yaani akome tena, yaani akome kweli kweli asije akaitania Simba.
bwana, wale waliokuwa wanamfananisha ile Mpanzu na Volcano vipi? Mwamba kawaka jana.
Bwana, yule alotoa jina la Volcano mimi nampa degree. Yaani ile kweli ni volcano. Kwa sababu unapozungumzia volcano maana yake ni uji mzito.
Na ukilipuka ni hatari kweli kweli.
Umeelewa? Yaani ile ni pure magma ambayo inakuwa erupted. Umeelewa? At all the time ndio yule nani? Ndio yule mwamu.
Ukilipuka maafa.
Ikilipuka ule ni uji wa chuma. Yaani maana yake ule unayayusha mpaka mifupa yako. Yaani wewe ukiingia kwenye volcano na wewe unakuwa kama uji. Unayeyuka. Yaani yule bwamba kweli ni volcano. Yaani akiamua twendeni twendeni. Akiamua sasa hapa nawachukua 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 napiga napiga. Yule mwamba ana hatari sana. Hapo mtu anakuja kumfananisha ule na ule Nkangalombo. Yaani Nkangalombo hata robo ya mpira wa nani wa Mpanzu afikii.
Wanasema alikuwa anawekwa benchi, lakini Mpanzu wanasema alikuwa anawekwa benchi akati yuko Kongo.
Kipindi gani? Muda gani sasa? Miaka mingapi imepita? Yaani wewe unapoenda kwenye timu, wewe ni mdogo, unamkuta pale mkubwa. Hivyo ni vitu vya kawaida. Umeelewa? Muda sasa hivi umefika sasa. Hebu mweke hapa Nkangalombo, si yupo ligi hii. Mpanzu si yupo kwenye ligi hii. Atwende kwa namba. Mpanzu mpaka sasa hivi ana namba ngapi afu Nkangalombo ana namba ngapi? Si umeelewa? Tuchukue mechi tatu tu hizo alizocheza mechi. Yule sikacheza mechi tatu takriban tatu. Tuchukue hizi mechi tatu. Alafu mwangalie Nkangalombo ana ngapi alafu Mpanzu ana ngapi. Tena akacheza mechi ya FA, mechi ya kawaida. Mpanzu kwenye ligi ana goli ngapi? Alafu amecheza na timu gani? Timu ambayo Yanga wameshindwa Azam, Mpanzu amewafunga na ametoa assist. Sasa nafikiri Mpanzu mchezaji wa kawaida.
Hivi Mpanzu kile ambacho amekionyesha kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji kwa Young Africans ilikuwa ni zaidi ya pale au vipi?
Nakwambia ilikuwa zaidi ya pale. Yaani wewe yule jana alikuwa kama hachezi. Yaani anaamua ngoja twende tunaenda. Anaamua ana relax anarudi chini anacheza kwa sababu hawa watoto anacheza nao. Unajua mchezaji yoyote akija ndani ya Simba huwa anabeba karakteristics za mnyama Simba. Mnyama Simba anapokutana na swala, anapomwinda swala huwa anatumia nguvu kidogo, kucha zinatoka kidogo stage 1, akili kidogo. Anapomwinda nyati basi kucha zinatoka zote, akili kubwa, kila kitu chake kinakuwa anakitumia kwa ukubwa wake. Lakini timu kama Dodoma jana, ndio maana unaona Mpanzu jana, yani ile ndo kacheza kidogo pa. Angekuwa Yanga. Yanga si anajiita nyati. Akili ingemkaa sawa.
Akili?
Nakwambia kulikuwa na red card nyingi tu. Umeelewa? Umemwona Kibu yani kama kwa dharau, kapiga goli zake mbili, assist mbili, kamaliza mechi.
Kachukua man of the match Alistahili.
Kachukua man of the match. Alistahili. Ndio mchezaji aliyehusika kwenye magoli mengi kuliko mchezaji yoyote kwa mechi ya jana. Sasa unampa nani?
Wengi waliwalaumu sana kumbakisha wakisema kwamba msimu uliopita alimaliza na goli moja tu.
Shughuli wanaiona. Umeelewa? Usishangae akamaliza na goli 8 10 kwa mechi zilizobaki. Kwa sababu Kibu kashafunguka tayari. Huwa wanamfunga funga. Unajua wenzetu hao wanachokifanya kabla msimu kuanza wanaangalia ni mchezaji gani atawasaidia Simba. Kwa hiyo wanafunga. Si unaona walivyomfunga nani Mukwala, Mtale. Walimfunga Mukwala. Wamemfunga yule mtoto sasa washamchezea. Mutale alivyokuja sio huyu. Na ndio maana kila siku tunapiga kelele na viongozi wetu wa Simba, wanatakiwa wajue jinsi gani ya kuishi na wachezaji. Kwa hiyo wamhangaikie huyu mtoto. Sio mbaya. Wasije tukampoteza Mutale.
Mtale mashine.
Tutajuta. Wale Yanga wana tabia moja. Huwa wanamchezea mchezaji wa Simba, tukimwacha wao wanamchukua kirahisi.
Unataka kuniambia kwamba Mutale bado ni mali GB 64?
Bado ni mali. Simba wanatakiwa wastuke, wazinduke, wajue jinsi gani watamsaidia yule mtoto. Kama ni maombi, kama ni nini, kama ni dua, afanyiwe hivyo vitu ili yule mtoto arudi mchezoni.
Jean Charles Ahoua top scorer kwa sasa.
Hivi asiliongea, lakini mimi nina maono. Mimi kimpira huwa nawasoma wachezaji. Wachezaji wote wapya wa zamani huwa nawasoma. Na niliongea kwamba huyu ndo atakuwa MVP wa ligi ya Tanzania. Yaani wewe nenda na hiyo kauli yangu mpaka mwisho wa ligi. Sasa hivi sasa atakuja mpaka kuwa top scorer. Yule ndo MVP.
Umeona wa kumchallenge pale juu GB 64?
Nani sasa anamchallenge?
Wakina Mzize wako pale Dube.
Mzinze mechi za timu za GSM zishaisha. Sasa hivi kuna Tabora katika mechi 8 alizobakisha, kuna Tabora, kuna Simba, kuna Azam. Sijui umeelewa? Alafu kuna timu zinataka kushuka daraja. Hawa wale wadhamini wanataka washuke daraja. Wewe unafikiri watakubali kushuka daraja? Kwa hiyo hizi mechi zilizobakia 8 huko. Ligi ni ngumu. Umeelewa? Lakini Simba sisi tushazoea game intensity. Tangu ligi inaanza sisi mechi zetu utafikiri timu zikikutana na sisi zinataka kushuka daraja. Kwa hiyo ile game intensity sisi tushaizoea. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi hata hizo timu zinazotaka kushuka daraja bado zitatoa game intensity haifanani na zile zilizokuwa zinafanya nini? Zinatoa. Kwa hiyo sisi timu yetu, yani uwe uje, yani wewe the way utakavyokuja ndio the way utakavyokupokea. Lakini hao upande wa pili hao, ukija kwenye uhalisia wa mpira huwa hawana ujanja tena mwingine. Kwa hiyo ligi kwao itakuwa ngumu katika mechi hizi 8 si 9 zilizobaki. Umeelewa? Kwa hiyo hizi mechi zilizobaki zitakuwa ngumu kwao kwa sababu timu zinataka kushuka daraja, timu zinagombania top 5, timu vile vile zinahitaji ubingwa. Umeelewa? Azam anahitaji kuwa bingwa, anahitaji nafasi ya pili. Atamwachaje Yanga? Na wakati mechi ya kwanza kashampiga. Simba hivyo hivyo. Tabora naye anahitaji top 4. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu sana kwao. Na timu yao imechoka. Hakuna lishafu walioifanya ya kikosi kuelekea kwenye nini? Kwenye dirisha dogo, kuelekea kwenye duru la pili.
GB 64, moja ya goli bora kweli kweli, wanalizungumzia ile goli la Steven Desse Mukwala. Striker refu kuliko goli. Goli la kisigino bwana.
Kafanya kama alichofanya Chama.
Kalipa ile.
Amemlipa Chama. Amemlipa Chama.
Mwamba walimbeza sana kaka anaingia.
Sasa we sio lile tu. Magoli aliyofungwa jana yote, hebu yatafute Yanga kama utayapata. Hebu tafuta yale magoli ya nani ya Mutale, ya nani ya nani ya nani, ya Jincha Zawa. Kama Yanga utayapata. Huwezi kuyapata. Hebu tafuta yale magoli ya Mpanzu. Angalia lile goli la Mpanzu nje ya 18 kama utalipata Yanga. Huwezi ukalipata. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu mpaka ndani ya boksi wanaachiwa mpaka wanaingia, hamna intensity yoyote, wanaenda wanafunga tu. Beki anatoa assist. Lakini angalia magoli wanaofunga Simba, angalia ile goli la Mpanzu. Angalia magoli aliyofunga Kibu. Angalia goli aliyofunga nani Mukwala. Yaani ndio utapata taswira na picha halisi ya nini? Umeelewa? Kuna swaiba wangu anaitwa Lamba yuko Kigoma, jana ananipigia simu ananiambia GB, mwanangu kweli uliongea kweli kwamba Simba sio timu ya mchezo. Kweli tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Bado mnajenga?
Sisi tunajenga timu. Bado tunajenga timu.
Mwamba goli 6 bado mnajenga?
Bado tunatengeneza timu. Umeelewa? Na Aramba nimemwambia jana, bwana bado tunatengeneza timu. Zedi Lost nimemwambia jana bado tunatengeneza timu. Umeelewa? Bwana Baharia. Umeelewa? Mzee wa Simba lialia, popote Simba ilipo na yeye yupo. Baharia wa mtaa wa Pemba. Pemba na nani na Livingstone mzee mitaa ya Kariakoo. Namwambia asiwe na wasiwasi, bado tunajenga timu. William Yanga namwambia mtani bado tunajenga timu.
William mzee wa mahindi yuko Tandale pale. Naambia bado tunajenga timu. Yaani wasio wasiwasi, sisi tunajenga timu. Ubingwa kwao Yanga, sisi tunajenga timu.
Mwamba goli 6 lakini bado mnajenga.
Kaka nawaambia si bado tunajenga timu. Sasa hii timu ikishajengeka si itakuwaje? Si tunajenga timu, na ndio maana mzee wangu mzee Azim Dewji kila siku ananiasa, ananiambia jibi, si bado tunajenga timu, msiwe na wasiwasi. Timu bado inatengenezwa timu.
Sasa ikiimarika kama bado inajenga goli 6, ikiimarika itakuwaje?
Atakufa mtu goli 10. Jana ile Dodoma alikuwa wale goli 8 mpaka 9 mpaka 10. Umeelewa? Kwa hiyo tushavunja rekodi kwa sababu wao walishinda 6 lakini 6 zina magoli ndani yake. 6-2. Sisi 6 bila, 5 bila. Si umeelewa? Kwa hiyo tushavunja rekodi sasa hivi. Sisi ndio timu ambayo iliyofunga magoli mengi. Umeelewa? Mpaka sasa hivi yani. 6 bila, sio 6-2, 6-1. Kwa hiyo ukuta wa Simba uko madhubuti.